Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa atharuhu li Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza aina ya pili au sehemu ya pili katika athar wa mafasid taasub madhhabi, kwamba aliposema Sheikh wa min athari wa mafasid taasub madhhabi mukhalifatu an-nusus as-sahiha taassuba lilmadhhab. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaondokea katika ukurasa nambari 42. Jambo la tatu au sehemu ya tatu, athari ya tatu na mafsadi ya tatu, Sheikh anasema wa min athari taassubi madhhabi, na miongoni mwa athari za taassubi za kimadhhebu, taqdimu arai rijali ala nusus, ni kutanguliza zile rai za watu, mawazo ya watu, ala nusus, dhidi ya dalili ambazo zilikuwa zimekuja katika Qur'ani na katika Sunna. Anasema Shekhe, wa hurmanu al-intifai, na kukosekana kunufaika, yani mtu kunyimwa mtu kunufaika, min nususi alkitabi wa sunna, kutokana na dalili katika kitabu na sunna. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa kadhalika, na vile vile, man sannafa fi ar-ra'yi, wale ambao walikuwa wameandika katika rai, asema kadhalika na vile vile man sannafa fi rai, vile vile yule ambaye alikuwa ameandika akatunga kitabu au akatunga risala fi rai, katika rai, kwa mafungamano ya rai, na ikawa kwamba kitabu chake kimefungamana zaidi na mawazo na rai. Falam yadhkuru illa ra'ya matbu'ihi, basi ikawa hakutaja isipokuwa rai ya yule ambaye anofuatwa, yule mfuasi wake ambaye anomfuata, kwa maana yule ambaye yeye anayemfuata, kawa kwamba hakutaja ndani yake isipokuwa rai ya yule ambaye anayemfuata, wa ashabihi, na wale watu wake ambao wanomfuata. Kwa hiyo akawa ameandika kitabu kizima kikawa kimefungamana jambo hilo, na pakiangaliwa dalili mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi zinaonekana rai hizo na mawazo hayo yako kinyume na mwenendo huo wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wa a'rada anil kitabi wa sunna, na akapuza kitabu na sunna, akakiachilia mbali kitabu na sunna, ala rai matbu'ihi, juu ya rai ya yule ambaye yeye anamfuata. Kakathirin min atba'i Abi Hanifa, anasema kakathirin, kama wengi walivyokuwa wengi, min atba'i Abi Hanifa, katika wafuasi wa Abu Hanifa, kwamba wao zaidi wamechukua rai za Abu Hanifa na wale watu wa Abu Hanifa, wakaacha kuchukua kutoka katika Qur'ani na Sunna, wakaacha dalili kushikamana nazo ambazo zilikuwemo katika Qur'ani na Sunna. Wa Maliki, na vile vile kama walivyokuwa wengi katika wafuasi wa Malik, wa Shafi'i wa Ahmad wa ghairihim, na wengineo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anaonyesha kwamba vile vile katika jambo ambalo linapelekea watu wawe na taasubi za kimadhhebu ni kule kwamba watu wanatunga baadhi ya vitabu, lakini vitabu hivyo vikawa vimefungamana zaidi na rai, vikawa vimefungamana zaidi na mawazo, na watu wakajiepusha na kushikamana na dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna. Hili ni jambo ambalo linapelekea watu wazame na waingie katika taasubi za kimadhhab, na ni katika athari ambazo zinazoonyesha wazi kabisa watu kuwa mbali na kitabu na Sunna. Yaangalie hayo katika Majmuu al-Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika juzuu ya 3 kurasa 367. Kadhalika vile vile baada ya kumaliza aina hiyo ya tatu au jambo la tatu katika mafsadi na katika athari za taasubi madhhabiu, Sheikh akaingia katika aina ya nne.
Akasema imtilau lkutubi almadhhabiyya, ni kujaa vile vitabu vya kimadhhab na kujazwa vitabu hivyo bil ahadithi dhaifa, kwa hadithi ambazo zilikuwa dhaifu, wa binau alahkami alaiha, na kujengea hukumu juu yake, kwa maana hukumu zikajengewa juu ya hadithi ambazo zilikuwa dhaifu. Anasema wa hiya min ahammi alasbab, nayo hiyo au nazo hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa muhimu zaidi, almuaddiyatu ila alijtihadi alkhati'a, zinazopelekea katika jitihada ambazo zilikuwa za makosa. Wataassubu almadhhabiyu, na taassubi ya kimadhhabu sababun, ni sababu vile vile likathrati alahadithi dhaifa, kwa kuwa nyingi zile hadithi ambazo zilikuwa dhaifu. Yani mtu akiwa na taasubi ya kimadhehebu lazima jambo lile linaendana na madhehebu yake, lazima jambo lile linafungamana na madhehebu yake, basi mtu huyo akikuta hadithi ambayo ilikuwa dhaifu haijathibiti kutoka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, lakini ikawa inatilia nguvu madhehebu yake, basi itaitumia. Au baadhi yao wanafika mpaka kutunga hadithi ambazo kwa za uongo kwa ajili ya kutia nguvu madhehebu yake. Ndio shekhe akasema wadhalika, na hayo litaayidi madhhabihim, kwa ajili ya kuatilia nguvu madhehebu yao na kukazia katika yale madhehebu yao, kama annahum, kama kwamba wao walivyokuwa kad yajiduna hadithan sahihan, huenda wakakuta hadithi ambayo ilikuwa sahihi lada ghairi madhhabihim, mbele ya madhehebu yaliokuwa sio madhehebu yao, fayuhawiluna at-ta'na bihi, basi wao wanajaribu kutusi hadithi hiyo, wanajaribu kufanya nini? Kuitusi hadithi hiyo, na hali ya kuwa hadithi hiyo imethibiti, lakini kwa kuwa kwamba haipo katika madhehebu yao, basi wao wanajaribu kuitusi na kuisema vibaya hadithi hiyo. Wa min asbabi wujudi alahadithi dhaifa, na miongoni mwa sababu za kuwepo hadithi ambazo zilikuwa dhaifu, shekhe anasema jahalu kathirin, ni ujinga wa wengi, min alfuqahai almutaakhirina bisunna, katika wale wanachuoni wa kifiqhi almutaakhirina, walokuja mwisho bisunna, yani ujinga wao wa kutokujua sunna, mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wengi katika wanazuoni wa kifiqhi waliokuja mwisho wengi wao wamejinasibisha na madhehebu. Utakuta ni katika watu wa Hanafia, au utakuta ni katika watu wa Malikia, au utakuta ni katika watu wa Shafiia au wa Hanbalia, kwa maana wamejikita zaidi katika kuwafahamu yale madhehebu yao na wakaacha kufahamu mwenendo sahihi wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ikapelekea pahala kutumia hadithi ambazo zilikuwa dhaifu na kuto kuzipekua zile hadithi kuhusiana na kusihi kwake hadithi hizo. Wallahu a'lam. Kwa leo tufikeni hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuona athari ya tano na mafsadi ya tano biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'ala a'malana kullaha saliha wa liwajhihi khalisan innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wallahu a'lam.